General.
Nani huyo? Walai. Wewe nani? Unafanya kazi wapi wewe? Ulikuambia ufanye wapi kazi? Tokeni hapa na mwende mtafute
Nini kisa yeye?
Wewe chama. Wewe hapa. Naenda hivi. Kwa mafuta. Kwa mafuta. Wengine tuende hivyo, wengine
Wengine wapite juu.
Mwambie Nagiri unaijua.
Shika hiyo. Shika, shika, shika.
Toka hapa wewe.
Enda, enda.
Simama hapa eh. Gari. Hapa hakuna mtu. Leta, leta huyo. Leta, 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 leta. Ako wapi? Shika, simama hivi wewe. Simama hapa, simama hapa. Ah, nyinyi tulieni, sisi tuko kazi yetu. Mungeshika huyu bwana.
Wacha aende atafute kazi ingine.
Nani mwingine wewe? Ako wapi?
Cheki, angalia. Tokeni huko mbele. Watu hapa wametuzoea makubwa hao.
Kama uko kwa sako, ni wewe kabisa.
Twende hivi wewe. Mashambani. Nani ameenda? So. Nani ameenda aje yule kijana wa Kamangera? Yule kijana wa Kamangera ameenda aje? Kitata. Eh. Baki na huko. Hapana.
Kazi hapo ajipee shughuli.
Teke teke bwana wewe. Teke teke. Toa vitu kwa barabara teke teke wewe. Kila kitu toke wewe. Kila kitu toke, kila kitu.
Muingie kwa soko ndani, si hapa, muingie kwa soko ndani.
Hii kuweka barabara ndio unafanya watu wanaibiwa. Watu waweke kando.
Majina anaitwa Joshua Njala Ngotoa ama Waingo ama Waingo Arama, hiyo ndio jina yenye najulikana na ama Papa. Tuko na shida, tulianza jana operation on yesterday. Kuna kijana aliamka hapo, vile ndugu yangu amesema, wa pikipiki alikuwa ameuliwa, lakini si hiyo peke yake, ya kwamba gari zote zinatoka Mau Narok, Bungoma, wapi, Kisumu. Sikishukishia makastoma hapo City Stage, tunapata customer ni 14, customer 8 wameibiwa simu. Na kuna siku yenye iliibiwa simu sisi tukiwa tukajaribu tukapata simu 5 zikarudi, wengine wakatoroka. Na hata paka vijana wamelemewa maaskari wa kaunti, ya kwamba wakienda kuwafuata wanawatishia na visu. Kama jana tulipata visu 2, tulifanya operation huko City Stage na tukaongea na mheshimiwa wetu Arama na tukajua akaongea na OCPD wa Kaptembwa, tukasema ya kwamba lazima tushikane na mapolisi tufanye kazi. Shida yenye iko hapa town, Nakuru Town East, most the police of Central police officers hao ndio wanafanya na hao vijana kazi, ya kwamba kijana anaiba simu anaenda anauza 5,000, anawapea shilingi 2,000, kijana anakula shilingi ngapi? Shilingi 3,000. Na tuwaona hata jana tukawafuatilia, ndio tukawahamisha, tukasema hata si wenyewe tutajifanyia operation na maaskari wa Nakuru Town we. Sasa sisi tunataka tuseme wakaaji wa hapa, watu wenye wako hapa katika hii center, hii soko, wapi kila mahali, ya kwamba tushikane mpaka vile tutoa vijana hapa town, ya kwamba customer mpaka wanaogopa kushuka kwa gari, inakuwa ni kazi ngumu sana. Na mimi nataka kuambia Madam Susan Kihika, if there is a maaskari wenye wako kaunti wameshindwa kufanya kazi, unaweza tuchukua sisi tufanye hii kazi kutoka saa hii mpaka mwisho, ya kwamba hii soko ing'are na kila kitu ikuwe sawa. Na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Kikaria wa hapa, please weka maaskari wako na pia ongea na OCS wa Central Police aweke maaskari wa patrolling hapa, ya kwamba kijana wote akipatikana akiiba apelekwe ahukumiwe, apelekwe huko wapi juu. Na hiyo ndio itakuwa sawa, because Nakuru inaendelea kulose pesa mingi sana, because mtu chakula, mama kijana akienda kuomba chakula, mama akimnyima anachukua na sufuria, na maaskari wako wanaona. Askari wako kama jana mtu anaibiwa simu, maaskari wa Central wako hapo wanaona live, hakuna chenye wanafanya, ni biashara. Na tumejua paka ile klabu yenye wanakutana hapo mbele, kijana akishauza simu anarejesha hapo, wanaonana huyo askari. Sasa sisi tumelaumu hiyo kitendo na tunataka tukutane na county commander tuongee hiyo story, na hiyo ndio itakuwa sawa. Na mambo ya karata, tumesikia karata sijui imefunguliwa wapi. Please tunaomba tu, nataka tukue na amani. Sisi pia ni vijana, lakini pia tujitume kwa kujitafuta, si ni ukweli? Ni hayo tu.
Kwa majina naitwa Isaac Nyakundi. Mimi ni mkaaji wa Nakuru Town West na ni kiongozi wa vijana. Mimi ukituona hivi vile mwenzangu amesema hatujakuja vita. Kitu ambacho imefanya mpaka tumekuja tuanze kufanya hii operation, maaskari wetu wameregea kwa kitengo yao ya kufanya kazi. Kwa sababu hata sisi tuko na choo moja huku tumepewa huko City Stage ambayo tulipewa na county. Biashara imerudi chini kwa sababu unapata mtu anatoka kama Bungoma amepanda gari yake mpaka City Stage, kushuka kuna vijana hapo ambao kazi yao ni kutime tu mama kama ameshuka na kipeti yake wanamnyang'anya simu. Na kitu kingine mimi ningeambia Susan, gavana ambaye mpendo wetu, tusaidie kutoka kwa county, ambia Nyanaro afufuke, atuletee watu wake wa kazi huko juu. County commander ambaye ni wa jimbo letu la Nakuru, tunakuomba security yako iko na upepetevu wa kazi. Tunaomba tu serikali yetu iangazie, kwa sababu mama wetu ambao wanaibiwa. Hata unapata vijana wanaenda wanarasimisha kwa kipanda, wanarasimisha mama tupe chakula, kama utupei wanaanza kubeba chakula na sufuria. Na sisi hatuwezi kubali hiyo maneno. Sisi tumeungana na wana bodaboda, wana biashara wote kuleta amani huko Nakuru Town West na Nakuru County mzima. Hata abiria, hata ukienda saa hii huko kwa City Stage hakuna kazi, mtu anaachwa kevendi atafute pikipiki ya kuingia town. Si mimi ujumbe yangu ningepitisha kwa wale vijana ambao umekuwa na ile mambo ya kunyang'anya wamama simu. Kama uko hii town, endelea kuhama pole pole, kwa sababu vile tumeanza hatuwezi acha. Sasa mwana bodaboda wetu, kuna mwana bodaboda mmoja wetu ameuliwa kwa sababu ya kunyang'anywa pikipiki juu kukataria. Sisi tumekuja operation, hatuna ubaya na watu wote, lakini wale vijana ambao hawataki kufanya kazi, kazi yao ni kutemu wasee wa mama, masaa ya kufunga jioni kazi wanawanyang'anya. Hao ndio tumewakujia na hatutachoka. Na nataka kuambia mbunge wangu ambaye ni Samuel Arama atusaidie, aongee na county commander, county commissioner, watusaidie na maaskari tuweze kutoa hawa watu kwa hii town. Na hayo tu naweza sema kwa sasa.
Kwa majina naitwa Wycliffe Andika na mimi ni chairman ya wafanyikazi wa magari. Vile mnatuona hapa, sisi hatujakuja vita wala tumekuja kusafisha stage.
Kwa sababu tumeona serikali yetu ya kaunti pamoja na serikali kuu, hawa vijana tunapowapea wakiwapeleka huko wanawarudisha. Tukifika kwa OCS anatuambia hakuna sheria kuwashtaki. So tumeonelea sisi wenyewe tushikane na vijana wa bodaboda, wafanyikazi wote, viongozi wote wa matatu, wafanyikazi wote wa West, tumeshikana sisi wote ili tuweze kusafisha tauni yetu ya Nakuru. Kwa hivyo hatuna ubaya, sio vita tunapigana, wala tunajaribu kukinga abiria wetu, kwa sababu gari moja haiwezi ibiwa simu 10, na sisi tuko hapa tunaangalia. Tumeona ya kwamba ndio ili customer wetu waweze kukaa na amani, tukae tushikane sisi wote kwa umoja, tuwe na sauti moja ili tuweze kuondoa vijana wenye wamekataa kufanya kazi. Asanteni sana.
Baadhi ya stages ambazo ziko affected sana.
Ile stage yenye iko affected sana hapa mahali tulipo hapa kwa Molo Line, stage ya mashambani, ile stage ya juu ya city stage, hiyo kwanza customer ametoroka na wameibandika jina, inaitwa stage ya waizi. So tumeona kuliko kaunti yetu iwe na jina mbaya, tuweze sisi wenyewe tuisafishe ili jina ya Nakuru iweze kurudi.
Ujumbe wako kwa wasimamizi wa usalama?
Ujumbe wangu kwa wasimamizi wa usalama, nawaambia hivi, tafadhali, kama hakuna sheria, hawa wanasiasa wapeane sheria kwa kaunti, hawa kaunti wapeane sheria kwa serikali kuu, ili waweze kutuondolea vijana hapa. Hatuwezi kuwa tunawapea vijana na kesho wanarudi. Tukienda kwa OCS hakuna sheria, wanapelekwa kotini, wanaachiliwa. Ni kwa nini wanaachiliwa?
Hapo sawa kiongozi.
Hao wafanye kazi kwa njia yenye inastahili. Na ndio maana sisi wenyewe tumeshika hii marungu ili tuweze kuwaondoa. Asanteni.
Huyo ni donda kweli huyu.
Hau ni hega.
Hata hapa. Waingo. Waingo. Waingo.
Huyo ni donda kweli huyu?
Ah, hau ni hega.
Yuko ikalomba lembe.